Hapo baadaye ili kuangalia hali ya uchumi inakwenda wapi, lakini kabla hapo, hebu tupate maoni ya wananchi kutoka kaunti ya Kiambu kuhusiana na hili.
Tumeamkia tukapata ya kwamba mambo yamebadilika sana. Kwa hakika tumehuzunika sana kwa kuona ya kwamba bei ya mafuta imeendelea kupanda. Ilikuwa shilingi 80 lakini sasa ni 122, karibu 23. Kwa hivyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Sa hatujui tufanye nini, hatujui kama tuendelea biashara, hasa watu ambao wanatoa mafunzo na wanatumia magari. Sisi tuko na magari kadha wa kadha, na unapata ya kwamba tusipo pata ama ongeza bei itakuwa ni changamoto, hasa kwa wale ambao wanafanya biashara hapa nchini Kenya. Ni kumaanisha ya kwamba huenda ikawa ya kwamba wengine wataweza kufunga biashara zao, especially the small medium enterprises. Lile jambo ambalo tungeuliza ama tungeliomba serikali ni waketi na wapunguze hii bei, hata kama wanatafuta kodi, maybe it is all about taxes we could have considered labda tuachane na mambo ingine, siasa kwanza ifike mwisho, tugojee next year. Huu ugonjwa ukipungua, sasa mambo itakuwa sawa, wanaweza sasa endelea kuongeza ama kuokota kodi.
Tulisikia ya kwamba Kenya tumepata mafuta side ya Turkana, tulikuwa tunasema ya kwamba maybe the price ya hiyo mafuta itaenda with half, kama vile huwa tuna manufacture salt na inakuwa haiko na bei kubwa sana. So tulikuwa tunatarajia kwamba mafuta itakuwa chini sana na tutaweza kujikimu katika kimaisha, lakini jambo ya kushtua ni kwamba mafuta inaenda a double price ya vile ilikuwa ina cost some years back. So tunauliza ni nini hii ambayo serikali haifanyi inastahili kufanywa na ndivyo maisha bei ya mafuta iende chini.
Kulingana na vile tunaona vile siasa iko juu, hiyo ndio inaletea bei ya gharama ya mafuta kuendelea juu, kwa sababu siasa za Kenya zinachukua maisha ya mwananchi na zinaongezeka bei, kwa sababu bei inakuja pamoja na vile siasa zinaendelea. Tuliona juzi wabunge wetu wakiwa kwa bunge wakisimamisha mjadala wa BBI, wakisema lazima before mjadala wa BBI iendelee, lazima kwanza washughulikiwe na pesa zao za CDF. Sasa hiyo maneno inalinganisha na vile bei inaenda, na tunaona wananchi wamefinyiliwa zaidi, kwa sababu bei ya mafuta ikiongezeka inamaanisha maisha ya mwananchi wa kawaida yote itaenda juu.
Kutoka Kiambu tuelekee kaunti ya